Hali gani mtazamaji wa Rajai TV, na leo ndo siku ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu ya mechi kati ya Rajai Foundation na Sadaka Phones. Nipo na wasemaji kabla ya mechi, wanalipi la kutuambia? Utakuwa nami Amishamte mwanzo mpaka mwisho.
Mbona una smile kuliko hata sisi? Yaani wewe uchezi ila una shangwe kuliko sisi.
Mudi ipo leo.
Ah, mudi kama kawaida. Mimi leo nimekuja kumtwanga mtu tu.
Mnatoboa. Bwana, huyu ndo msemaji wa Sadaka Phones, Bwana Baraka. Kabla ya mchezo una lipi la kuambia watazamaji wetu kwanza?
Na naongeza sio msemaji tu, mchezaji pia. Yaani mimi ndo midfield ya Sadaka Phones TZ.
Wewe bwana, unapiga miguu yote.
Kwa hiyo napiga huku napiga huku nje na wakanda kama hivi, msemaji wao kitambi tambi huyo na namaliza. Bwana, ngoja nikwambie kitu. Leo sisi tumekuja kwa jambo moja tu, sawa? Sisi leo tumekuja mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha tunatengeneza heshima, tunajenga heshima yetu. Sadaka Phones TZ leo hatujaja kuchekesha, hatujaja kupiga stori na mtu. Ya leo tumekuja kikatili zaidi. Na leo nataka niwaambie kitu kimoja. Mechi iliyopita walituletea mamluki. Leo ili uchezee timu ya Rajai Foundation lazima uwe na singda na tukuangalie kwenye begi lako una kanzu. Huna hivyo vitu uchezi kwenye timu yenu.
Na mimi nakwambia mchezaji yoyote wa Sadaka Fund TZ akiwa na kigimbi kimekomaa hachezi.
Kwanza.
Sasa sisi hatuwezi kuwa na vigimbi, sio watoto wa mjini.
Tulia kwanza, hiyo ya kwanza. Ya pili awe na ndevu.
Tuangalie kamera, tuangalie kamera, tuangalie kamera.
Uzuzu muhimu.
Awe na nini? Awe na ndevu.
Tuangalie kamera, tuangalie kamera, tuangalie kamera.
Wote wana sasa fumao wana ndevu.
Mnaleta sisi
Tuangalie kamera.
Hapo ndo tajiri.
timu yetu amejaa maustazi.
Tuangalie kamera.
Mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kwamba Rajai Foundation tumejipanga, timu iko ngangari, na ukitaka kujua angalia, mimi sio msemaji, ni winga teleza.
Ngoja nikwambie, mimi binafsi yangu nina goli zangu mbili.
Hapo tunapiga.
Mimi kama Baraka Yanga nina goli hizi mbili.
Unashinda mwenyewe.
Goli mbili. Fumao ana hat-trick. Goli Yanga na chuma mbili. Sasa kuna
Sasa ngoja kwanza.
Kwako, kwako.
Naanza mimi. Na assist tatu. Assist ngapi?
Tatu.
Tatu.
Ndio.
Lakini nakudokezea siri. Hii ndio itakuwa sababu ya kwanza kwenye timu yao. Umesikia? Na assist tatu. Alafu kuna mchezaji wao mmoja ni mamluki anaitwa Msomali. Ni mamluki. Mimi ninamjua ni conductor Mbagala.
wabeba mizigo nimewaona huku bwana, watu wana vigimbi wafupi.
Sikiliza. Nisikilize.
Kuna wachezaji wafupi humu wanaonekana.
Maustazi wote wale, maustazi.
Tuangalie kamera, tuangalie
Maustazi gani?
Watu
kamera, tuangalie
Ustazi hana sifa ya ufupi bwana.
wa karate. Sikiliza.
Wewe utakaje mbele kwenye swafu afu mfupi?
Ngoja sikiliza nikwambie.
Tusidanganyane bwana.
Ngoja nikwambie. Haina haja uanze kutatazika. Kaa alert, mambo yanakuja, mabao yatamiminika. Nilikwambia tunapiga goli 8. Na mkurugenzi wangu milioni 1 ameiweka na Famau 500,000.
Nakukumbusha.
Tumalize, tumalize.
Nakukumbusha tu hiki kiwanja ni cha GSM. Hiki kiwanja kikubwa. Kwa hiyo ndugu yangu, pumzi yako ya kisoda hapa leo utaaibika. Sisi hapa tumekuja watu wa kazi ndugu yangu. Hapa tumekuja, sikiliza.
Nisikilize nikwambie. Mmekodisha.
Tulia kwanza, tulia ndugu
Tunamaliza, tunamaliza, tunamaliza,
Mmekodi.
yangu. Tumekuja watu wa kazi.
tunamaliza, tunamaliza.
Leo sisi tulipokuja hapa Sadaka Phones sisi hatuna mswalie mtume. Tunawafunga, kesho tunaenda kutoa charity kama kawaida. Yaani leo tunamkanda mtu afu kesho tunaenda kutoa furaha kwa watoto yatima wahitaji.
Kwako Didas la mwisho.
Hilo ndio lengo kuu la Sadaka Fund TZ na Rajai Foundation.
Kwako Didas la mwisho.
Leo tunacheza mechi ya hisani na kesho ni kwenda kuwapa mayatima wasiojiweza tabasamu. Au unasemaje?
Lazima lengo ni kutoa tabasamu.
Kwa hiyo hilo ndo lengo.
Mimi ndugu yangu mimi ni Mkristo unajua mimi ni Mkristo lakini binafsi yangu napenda kuwapongeza ndugu zangu Waislamu kwa sababu katika tabia ama hulka ya kutoa, Waislamu wanajua sana kufanya charity, wanajua kurudisha kwa jamii zao. Nadhani hiki kitu inapaswa hata sisi Wakristo tuweze kukifanya. Sio kama hatukifanyi, lakini nadhani ndugu zetu wanakifanya kwa mwitikio mkubwa sana. Wanajua namna gani ya kuzigusa jamii, kurudisha kwa jamii, yani kutoa swadaka. Yani kama ilivyo katika nguzo zao za Uislamu, mojawapo ni kutoa swadaka. Au nimekosea? Elimu ipo baba. Au nikutajie nguzo tano za Uislamu?
Anajua kama nyumba yenu
Nikutajie?
Taja,
taja.
Nikutajie?
taja, taja,
Nikutajie?
Taja nikupe shuka la Masai.
taja, taja.
Sizitaji kwa mpangilio, ila nakutajia randomly.
Taja, taja.
Randomly.
Pale kwenu
Mwache ataje.
Swadaka nishaanza ya kwanza, kuiji ya pili, swala tano ya tatu, alafu kuswali.
nyuma. Kufanyaje kuswali swala tano.
Kuswali. Alafu ya nne, ngoja ya tano moja, ya tano inanitokaga. Ya tano kuoa. Sio, haipo hiyo.
Ukiacha mbali na mchezo haya ndo mambo ya kukimbilia. The end of the day kuna watu ambao wana uhitaji lazima tuwafikie. Kwa hiyo ni kuombe Mtanzania, tutakujuzeni, tutakutana wapi, safari itaanzia wapi, ili muungane nasi. Tukiwa Rajai Foundation na Sadaka Fund TZ, ambapo Sadaka Fund TZ itakuwa inaongozwa na Famau, lakini ukija Rajai Foundation itakuwa na mkurugenzi wetu Bwana Rajab Juma Ndomondo na timu nzima. Kwa hiyo niko hivi sasa, naomba tusilete maneno, tuelekee uwanjani, timu inapasha ile.